Scorpion Boy ni singer kweli ama vitu vingine? Twende nalo, mwaga vocals.
Oh baby pinda pinda mugongo, umenifanya chongo, wewe ndiwe magongo, tucheze paikoko, ongeza kidogo tupate watoto.
Tukisema huyu mke wa Burna Boy pia si huyu mke wa Arrow Boy pia si mbaya kwa sababu Nadia Mukami.
Ah, ni mke Nadia Mukami, lakini wewe sasa unajua ni mke wa mtu.
Karembo amenifanya chongo, akili yangu haiko sawa, nachechemea mlemavu.
Wela wela, subscribe.
What it do, what it does, beautiful people. This is your papi presenter Maridadi Gaga Devo. Na hii ni Manyota Nyota Fulani. Tunasema kwetu anajulikana, labda kwenu ndo hajulikani. Sons of Shanzu TV. Kama wewe ni mgeni, tafadhali subscribe ili wa kwanza kupata update zetu na content zetu tunavyoziangusha. Bwana, ndani ya mjengo basi leo nimekuletea nyota nyota fulani. Atatuambia jina lake na mtapata kujua mambo mengi, na najua kwamba hii mtaipenda. Pande ya kushoto tupo na nani ndani ya mjengo?
Scorpion Boy.
Scorpion Boy.
Yeah.
Jina kali sana, alafu ni jina la mnyama, maanake considering wa Tanzania kule, yani wamechukua karibu majina yote the big five.
Yeah.
Kuna simba, kuna chui, kuna tembo. Nadhani twiga na nyati bado ndo hatujapata, lakini hao wengine twiga na nyati wapo.
Unajua twiga na nyati hakuna. Unajua nilitaka okay, niliangalia ni jina gani ambalo mimi linanifaa ya kulingana na mziki wangu, kwa sababu mimi mziki wangu si wa mashindano.
Aha.
Mziki wangu ni kipaji changu, na hakuna siku tutakuwa tuna mashindano na msanii wela wela subscribe mwingine. Hiyo ni kitu siwezi fanya. Ya nafanya ya nikachagua jina la kwangu mwenyewe Scorpion, ya, kwa sababu naenda na kipaji changu.
Yeah, ndo maana ukachagua jina Scorpion. Yeah. Yeah, Scorpion Boy. Sijui kama Scorpion Boy umewahi kusikia hili jina la huyu video vixen ambaye anaitwa Scorpion Queen labda?
Ya kusema ukweli sijasikia, kwa sababu mimi nami pia ni mtu mara saa zingine si unajua harakati za kutafuta pia ya mara asubuhi ya hapa na pale, alafu pia sana sana siko YouTube mimi, yani mimi
Kweli yeah, hustle za yeah. Yeah. Bado hujajiunga YouTube.
bado, kwa sababu sasa hivi ni mimi nikitoka kibaruani, okay, mwanzo mimi mwenyewe naenda na muda, kwa sababu nikitoka kibaruani kama ni jioni lazima ni practice hata kama ni saa ngapi.
Uenda na time Aha. Yeah. E bwana, hapa ndani ya Sons of Shanzu TV, ndani ya Manyota Nyota Fulani, waga tusongi mbele without verification. Lakini kabla tupige verification, labda katika masuala ya ubunifu, masuala ya mziki, wanakupata wapi?
Yeah.
Wewe ni rapper ama wewe ni singer?
Mimi ni singer.
Wewe ni singer.
Yeah.
E bwana, lazima tupige verification. Nyota wetu wa leo Scorpion Boy ni singer kweli ama vitu vingine? Twende nalo, mwaga vocals.
Oh baby pinda pinda mugongo, umenifanya chongo, wewe ndiwe magongo, tucheze paikoko, ongeza kidogo tupate watoto. Na ipepeta cheche, zinatoka cheche, mitungi ilete mama mama, tetemesha iyo tetemesha, ino jipinde tetemesha.
Ai! We! Aya! Aya! We, amazing sana, amazing sana. Si kitoto, si kitoto. You guys mtuambie hapa katika comment section, Scorpion Boy ni vipi, anaweza kweli? Manake umesikia energy, umesikia hiyo vibe ambayo ameitoa ndani ya Manyota Nyota Fulani. Si kitoto mzee, si kitoto mzee. Amazing sana. So labda uambie watazamaji wa Sons of Shanzu TV ilianza anza lini yani huu mziki ama hizi hii yote yani kwamba wewe unapenda mziki na kupiga the way umefanya hapa.
Okay. Vizuri sana kwa sababu wela wela subscribe. Nilitarajia mimi mwenyewe pia nilitarajia utaniuliza swali hilo. Kiukweli mimi mziki wangu sana sana unakuja kwenye kichwa. Maybe kama ni ile nimelala, inakuja tu part ndogo hivi.
Wasema hii umeipiga hapa, hii ni on umeandika mwenyewe yani, si ya mtu mwingine.
Hii ngoma nimeandika mwenyewe. Siwezi andikiwa ngoma kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwanza mimi mwenyewe ni writer.
Ah, kali sana.
Tena mimi mwenyewe nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia. Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia.
Unaandika mwenyewe.
Ninaandika mwenyewe.
Labda tuseme upo studio pale na unafanya recording.
Yeah.
Would you prefer kama mwanamuziki mwenzako unapiga naye collaboration ama labda yule producer hataki kukusaidia katika uandishi pale, utataka kurekebisha ama wewe ukiingia uko full equipped?
Mimi mwenyewe ni mtu ambaye najiamini. Siku zote mwanamuziki ni kujiamini.
Aha.
Ukiwa kama hujiamini wewe si mwanamuziki. Kwanza hiyo si talenta yako, unaingia kwenye vitu ambavyo si vya kwako.
Kweli.
Mwanamuziki ni Kitu cha kwanza confidence. Kuwa mimi ni mwanamuziki, nikifika studio sitaki producer nitoe makosa, ni mimi producer nipe salute.
Najua ninachokifanya.
Ninajua ninachokifanya. Kwa sababu producer akikutolea makosa, iko siku producer atakuja kwambia kaa kando, kwa sababu wewe muziki wako bado uko chini.
Na wewe mwenyewe wajijua kuwa mimi niko juu.
Kabisa.
Yeah, amazing, amazing sana. Bwana, maproducer huko nje msiwe na hiyo tabia ya kubeza watu na kuambia kwamba hawawezi, kwa sababu we all saw that story ya Harmonize wakati pale anaambiwa kwamba hajui kuimba pale katika BSS na baadaye akaja kuwa mwanamuziki mkubwa. So stop it mazee. Wakuzeni wana manake vipaji. Bado
Akili umeiharibu na mwili cheza taratibu. Oh mama yo yo, oh mama oh, oh, oh mama yo, nakona kwa kio Kidawa, oh Kidawa wangu Kidawa.
Ah, amazing sana, amazing sana. Talking about Kidawa hapo, labda kuna mwanamuziki yoyote wa kike hapa Kenya ambaye unasema kwamba unaweza kutengeneza couple nzuri na yeye, yani unavutiwa naye na umempenda?
Yeah.
Maybe.
Okay, hapa Kenya wanamuziki wa kike ni wengi sana na kwa kweli wanajituma kwa sababu unajua Tanzania na Kenya, Tanzania ule ukweli, Tanzania wako juu. Wela wela subscribe na ni kwa sababu ya ule umoja. Ila hapa Kenya ule umoja unakuwa hakuna. Sasa mimi ningependa kuimba kama Nasaru, okay.
Si sio masuala ya kuimba, yani masuala ya dating yani. Yani mtoto wa kike mkamatia wewe wa kwako yani, ummiliki yani.
Oh, masuala ya dating. Oh,
Sasa mtoto gani ni wa kike ambaye ni mwanamuziki pia ungependa kummiliki, yani ukipata opportunity pale ya kusema ya kujieleza, kijana wangu Scorpion Boy, utajieleza pale na utachukua ile pisikali. Msanii yupi wa kike unaweza kutoka naye?
Tukisema huyu mke wa Burna Boy pia si huyu mke wa Arrow Boy pia si mbaya kwa sababu Nadia Mukami.
Ni mke Nadia Mukami, lakini wewe sasa unajua ni mke wa mtu na mke wa mtu sumu.
Okay, ni mke wa mtu kwa sababu lake, okay.
Tutafute yule ambaye si mke wa mtu.
Okay, tufanye hivi. Okay, tufanye. Kwenye muziki hakuna mke wa mtu kwa sababu hata sasa hivi anaweza achwa.
Tutafute yule ambaye si mke wa mtu.
Kwani kwa Zari kulikuwaje? Kwa Zari na Diamond ilikuwaje? Sasa iliachwa asubuhi.
Bwana, si maneno yangu, ni maneno ya Scorpion Boy. Lakini anasema kwamba itokee siku pale Arrow Boy bana amteme Nadia Mukami, basi Scorpion Boy hapa ataruka ndani kama super saba achukue ndoa, au sio?
Kabisa, kwa sababu okay, kwa sababu tukija kwenye industry ya muziki wa wanawake, wanawake wanajituma na wako na imani kuwa mimi nikifanya kitu hichi ninafikia malengo yangu.
Inapendeza eh? Yeah.
So ukiwa na mtu ambaye yuko na imani ile pia anakupatia moyo wa kuwa mimi nami pia nikishikana na huyu basi tutakuwa faa.
Yeah.
So mimi nikiwa na mwanamke kama wa design ile basi tutakuwa tume take over hii industry ya muziki Kenya.
Yeah. Labda unaweza kuzungumzia vipi masuala ya kwamba most of the time yani wanamuziki wengi wako so lazy, alafu pia wamejikita sana katika masuala ya kutumia madawa ya kulevya yani, eh? Wewe kwa upande wako wewe unapiga zoezi mara ngapi ili kujinoa makali?
Okay. Mimi zoezi yangu huwa ninapiga zoezi mara mbili.
Mara mbili kwa siku.
Okay, kwa sababu mimi kila hata hivi ninavyokuambia nimetoka zoezi.
Every day. Umetoka zoezi la kuimba.
Nimepiga zoezi, huwa ninapiga zoezi nyumbani. Kwa sababu kabla kwanza sijaenda kibarua, kwa sababu mimi kibarua changu ni cha mjengo, so unajua kazi zetu hizi.
Yeah, kazi hakuna huko.
Kabla sijatoka ile asubuhi saa 1, ninachukua dakika 20.
Yeah. Za kuimba tu.
Na si eti kuimba eti kuimba. Hiyo dakika 20 ninatunga pale pale. Wela wela subscribe. Na kuna zile nyimbo nilizozitunga pengine kama jozi yake ninazipiga mazoezi.
Za Wazipiga mazoezi.
Kwa sababu ni lazima kama wachezaji ball daily wanaingia mazoezi, kwa nini mwanamuziki asiingie zoezi?
Usiingie mazoezi ya.
Yeah.
Yeah, amazing, amazing. So lazy artist huko nje jamaa, mpige mazoezi. Jamaa anapiga zoezi mara mbili kwa siku. Alafu wewe uko hapo tu umetulia na unataka kutoka, utatokaje na upige zoezi? Bwana, labda latest track ambayo labda umetunga jana ama juzi, utupigie acapella hapa tukimalizia malizia Manyota Nyota Fulani. Utupigie vocals hapa moto.
Labda pengine nitunge tu ya hapa hapa.
Utunge hapa hapa.
Yeah, hapa hapa.
Usema hapa hapa karibu inaweza tokea.
Yeah, la hapa hapa dude linaweza tu.
Shangaza watazamaji wa SOS TV, Manyota Nyota Fulani. Twende nalo Scorpion Boy.
Sisemi uongo, karembo Amenifanya chongo, akili yangu haiko sawa, nachechemea mlemavu, tena magongo, amenifanya mpumbavu, jamani, akili haiko sawa.
Ai! Ah!
Silali kila siku namuwaza yeye, silali hata anihurumie, anihurumie.
Mama! We! Ah, tosha, tosha, tosha baba, tosha baba. Jamani, mumhurumie huyu Scorpion Boy, alafu pia mumfanye alale. Amazing sana, nimependa huo utunzi wa hapa kwa hapa, alafu the energy, yani nguvu, yani nguvu ndio yani. Sasa kwa wale ambao wanakutazama for the first
Wela wela, subscribe.
Boy, katika wasanii wote wa Pwani kuna msanii yupi ambao unasema kwamba huyo msanii anaweka bidii sana katika masuala ya kujituma kimziki na labda uandishi na kutoa nyimbo?
Tukija kwa hapa pwani, tuseme Mombasa.
Pwani hata Shanzu ama wapi?
Ya, tuseme Mombasa.
Mombasa. Yeah.
Ya, kuko na vijana wajuzi hawa wakina wa Double Gang ya kidogo ya nashukuru.
Wanaitwaje hawa? Baba mdogo, Double Genga. Wako vizuri. Ah.
Okay, kuna nyimbo juzi nilitupa ya nini inajiita Niko na Imani.
Niko na imani.
Nashukuru ya wako na nini wamenisupport kidogo.
Hao Double Gang eh?
Ya, unajua kukusupport si lazima mtu akupe pesa. Ya kukusupport hata kama kidogo ya ya sasa nashukuru wamenisupport na mimi pia ninazidi pia kuwasupport kwa sababu kazi wanazozifanya ni kazi nzuri, alafu ukiangalia bado ni baba mdogo, the more anavyokulia kwenye mziki inamaanisha kuwa watakuja tikisa hii Mombasa.
Akikuposti kama akikwambia pia ngoma ni kali, amekusupport. Aha. Yeah. Kwa hivyo unashabikia Double Gang.
Ya, kwa sababu okay, unajua mimi mwenyewe ni mwanamuziki, so nikisema sishabikii hawa wanamuziki na kwa sifanyi poa, mwanzo huo ni ubinafsi tayari, hiyo ni roho chafu, kwa sababu ni sisi tuokoane, kwa sababu siwezi jua kuna leo na kesho naweza kuja sainiwa pale, ama pengine kuna leo na kesho naweza kuja kuwa pengine yeah.
Yeah. Kweli kabisa. Aha. Yeah. Uweza taka kolabo.
Sasa ukisema leo hii mimi bwana wale potelea pote, inakuwa muda mwingine pia sasa
Yeah, bwana vile umewataja Double Gang, umesema kwamba unawashabikia na unasema kwamba hao ndo nambari 1 Mombasa. Piga ngoma yao yoyote ili Double Gang wajue kwamba kweli wewe ni shabiki sugu wao. Imba nyimbo yoyote, whether ni chorus, whether ni kipande ambacho kimerapiwa na Kamanda Brown, Kamanda Bushi ama labda Kamanda PDG, ili wajue kweli Double Gang kwamba Scorpion Boy wewe ni shabiki sugu. Twende nalo.
bwana, kiukweli mimi hao jamani nawashabikia sana na niko na ngoma ambayo ningependa kuwaimbia.
Ngoma ambayo ni ya Double Gang.
Yes,
Ngoma ya Double Gang lakini wewe unaishabikia ambayo umekuwa ukiisikiza.
ni kweli ya Double Gang.
Ngoma ni kina nani? Double Gang. Aipige hapo, twende nalo.
Yeah. True stories unajua si mabaria, nakumbuka kinambia kazi kazi ya Samira nje na mnyivu tulivumilia, kama pedeshe kombo sinisogele nipe changu chekeche.
We Double Gang. Fanyeni vile mtafanya, lakini kijana Scorpion Boy hapa mumpatie maua yake kama shabiki sugu. Manake amewapigia ngoma ya maisha na ukweli. Si unaona dude hilo?
Ndiyo kabisa.
Maisha na ukweli ni gaya ndo maisha ya ukweli. Sasa jamani, fanyeni vile mtafanya ili pia mumpatie maua yake Scorpion Boy pale. Amazing sana, nimeona pia umegundua kwamba ni watoto wa jana na ni watoto ambao ni upcoming.
Yeah.
What advice unaweza kuwapatia? Maanake sasa hii ustaa unakuja na ustaa unakuja na mambo yake, labda unaweza kuwaambia nini ambacho kitawajenga ili wasije kupotoka ama kupotea baadaye?
Unajua ma advice ni nyingi sa advice zipo nyingi.
Yeah.
Yeah, unaweza advise mwenzako kwa uzuri na kuna wale ambao tayari wanapenda ku advise kwa ubaya. Na mtu anakushauri vibaya. Unajua tu kama wapo. Yeah, sasa hawa ningependa kuwashauri kwanza ni kama ndugu zangu.
Kweli kabisa.
Watie bidii sana kwenye industry ya mziki kwa sababu mziki wela wela subscribe, kuna changamoto nyingi sana kwenye mziki. Yeah. Na waangalie rafiki wa kutembea nao kwa sababu sana sana marafiki ndio wanaopotosha vijana. Yeah.
Ndio, ndio.
Sana sana marafiki ndio wanaofanya wewe usifike kwenye ile level ambayo unayotaka wewe. So waangalie marafiki na watie sana bidii. Kitu cha muhimu cha kuzingatia, zoezi. Zoezi ni kitu sana cha muhimu.
Zoezi mara mbili kwa siku, mwaga vokoda mara mbili kwa siku.
Zoezi sana ni kitu ya hata kama utakuwa unafanya zoezi kwa mara moja, lakini siku isiishe bila kufanya zoezi.
Zaidi. Yeah. Amazing sana. Bwana, moving forward, niliona kwamba Mtaliban Halisi anakuwa kama advocate wa kuambia wasanii wadogo wadogo, upcoming artist, wasiingie katika management. I don't know what is your thought on that. Sijui kama wewe Ungependelea kuingia katika management ama wewe unaona kwako unaweza kuachieve hizo ndoto zote ambazo unataka kuzitimiza?
Okay, kwa sababu tukija kwa masuala ya management, kila mtu yuko na nini yake vile anavyojisikia.
Yeah.
Kuna okay, tayari kama huyo alivyosema hataki kuingia kwenye management. Mimi ningependa kwa sababu kulingana na kipato changu mimi mwenyewe sijiwezi.
Yeah.
Yeah. Hata sasa hivi nikapata management, bora tufanye kazi kwa umoja, tufanye kazi kama ndugu, yani kusiwe na maneno ya hivi na hivi kama Wasafi.
Yeah.
Sasa ile inakuwa baadaye inaleta picha mbaya kwenye lebo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So wewe hauna shida kuingia kwenye management kwa sababu pia kipato hakiwezi kukupeleka studio ama labda kukupeleka katika ma video shoot, right?
Kabisa.
Yeah. Amazing. Bwana, you guys, let me know in the comment section what is your take, ama mna maoni gani, hisia gani, mtazamo upi kuhusiana na vyote hivyo ambavyo amevisema Scorpion Boy ndani ya Manyota Nyota Fulani. Kwa wale ambao ni wageni, tafadhali subscribe, turn on the notification ili muwe wa kwanza kupata update zetu. Moving forward na swali la mwisho kabisa. Uhuni umezidi kuongezeka Kisauni constituency. In fact, let me just say 001 county, Mombasa County.
Yeah.
Uhuni umeongezeka na ukiangalia ni vijana wadogo, na sana sana wamekuwa wakisema pia ni ngoma zinashawishi na kuleta masuala ya uhuni. What is your take on that? Do you think that uhuni unaongezeka na kuletwa na hizi nyimbo ambazo mababa
Wela wela, subscribe.
wanatoa, ama wahuni wapo tu?
Mimi naweza sema unajua kama akili yako ni ndogo, ni ndogo tayari, hata ukafanyaje ni ndogo, kwa sababu huwezi niambia eti nyimbo wewe inaweza ikakufanya ukatoka hapo ukaenda porea mtu.
Yeah.
Hiyo tayari ni wewe mwenyewe, nature yako tayari umejifundisha hivyo. Kwa sababu huwezi niambia eti mimi nimeimba nyimbo ati oh, tayari nyimbo yangu ikuchanganye kichwa mpaka uende ukaibe.
Yeah. Na mazuna.
Hiyo ni mtu tayari akili yake tayari iko, yani tuseme amejikuza hivyo na uhuni na uwizi, ambayo hicho si kitu kizuri.
Yeah.
Wasisingizie mziki. Ni hao wenyewe tayari tabia zao, so niwarekebishe.
Sasa kwa wale ambao wanakutazama for the first time, labda kama kuna mtu yeyote ambaye hapo nje amependezwa na performance ambayo umeipiga Scorpion Boy na labda anataka kukushika mkono, labda uwapatie WhatsApp number ama labda uwapatie social handles zako kama TikTok hivi, Facebook, manake you never know. Labda kuna mshikaji amekuona pale na anasema kwamba bwana huyo mimi nataka kumpeleka studio nimrekodi ngoma na nimrekodi deo ili awe mwanamuziki wa kikazi ndani ya Sons of Shanzu, ndani ya Shanzu ama labda Kenya, ulimwenguni kwa ujumla. Labda peane social handles zako hapo, Scorpion Boy.
Kwa sasa hivi niko tuna TikTok peke yake.
TikTok peke yake.
Ya, kwa sababu sijafungua Facebook, sijafungua Instagram, ya.
Instagram.
Lakini niko na TikTok na niko na Instagram.
Yeah.
Ya, Instagram unanipata kama Scorpion Sa, alafu
Scorpion Sa. Amazing sana hiyo.
TikTok unanipata Kahindi Geoffrey.
Kahindi Geoffrey hapo TikTok, alafu kule Instagram mnampata kwa jina la Scorpion Sa.
Yeah. Wela wela, subscribe ni kitu ambacho si sawa.
Yeah. Last message labda kuambia watazamaji wa Sons of Shanzu TV kitu ambacho watarajie huu mwaka 2026. Una mazuri gani umeyaleta? Una mazuri gani umeyapanga? Ama labda una nini, ujumbe gani wa kuachia watazamaji wa Sons of Shanzu TV? Kwako Scorpion Boy.
Mwenyezi Mungu akitujalia insha Allah mwezi ujao, ya, niko na album tayari.
Yeah.
Ya, niko na album na naitarajia kuipost TikTok. Ya, so ya, hata kama si zote lakini ni moja moja, lakini bora sifike ile album.
Oh, TikTok, maanake TikTok ndio mtandao ambao upo wewe. Yeah.
Yeah, so Mwenyezi Mungu akitujalia angalau uwezo pia, maana hata pumzi ni yeye, ni Mwenyezi Mungu ndo anayetoa.
Ni kweli, ni kweli, uhai, uhai.
Yeah, so kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah. Yeah. Maneno ya mwisho.
Na nawashukuru mashabiki zangu wanaonifuatilia, wanaonipenda, nami pia ninawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki, ya nawazidishie angalau kwenye kazi zenu mtakavyofanya, yani ya Mwenyezi Mungu big up sana.
Yeah. Bwana, huyu ni Scorpion Boy, tumekuwa naye ndani ya Manyota Nyota Fulani ambayo tunakwambia tuna deal na rising stars, rising superstars. Jamaa kama si leo, kesho watakuwa majina makubwa Kenya na ulimwenguni kwa ujumla. This is your papi, presenter Maridadi Gaga Devil. Behind the camera ni mtu mbaya Trends Kid, ongeza na uzi, usicheze mbali. Kwa wale wageni, subscribe, turn on the notification ili muwe wa kwanza. See you.
Hola, vipi? Kwa majina yangu najulikaniwa kama Scorpion Boy, ya, na nimetulia kwenye Manyota Nyota Shanzu TV. Bwana.